Tegemea mpango wa chakula bila malipo shuleni wamejawa na hofu baada ya serikali kuweka mikakati ya kufutilia mbali bajeti ya mpango huo katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, mpango wa Dishi na Kaunti hapa jijini Nairobi bado unaendelea, ila serikali ya kaunti imeibua wasiwasi baada ya serikali kuu kususia kuchanga pesa za mpango huu. Rais alitetea utozwaji ushuru kuhusiana na hili.
Hadi Aprili.
Asubuhi na mapema kabla ya jogoo kuwika, milio ya mashine na visu ndiyo sauti inayotukaribisha hapa katika jiko la Mathangari, kaunti ya Nairobi. Tunapata kundi la wapishi wakiwa wamo katika harakati ya kutengeneza chakula. Kwanza kabisa wanakatakata kabeji, kisha karoti, halafu vitunguu na mwishowe wanasiaga nyanya na baadaye wanakaranga, chakula cha leo kikiwa mchele na maharagwe.
Na mbosho zikiiva, tunaweka cabbage, tunaipea time, tunaweka carrot, zinachemuka, zikiiva tunaweka hiyo sasa hiyo rojo.
Utagundua kuwa chakula hiki ni kingi mno. Hii ni kwa sababu hiki ndicho kiwango cha chakula cha takriban wanafunzi 200,000 hapa kaunti ya Nairobi chini ya mpango wa Dishi na Kaunti. Mishale ya dakika inaposonga na kuwa saa, chakula pia kinazidi kutokota na kuiva hapo mida ya saa 12 asubuhi, na baada ya hapo chakula hicho kinapakuliwa katika sufuria na kupelekwa katika lori hili ambalo linatumika kusambaza chakula hicho katika shule mbalimbali mbali hapa kaunti ya Nairobi.
I oversee the operations in the kitchen, making sure that every school is getting the right quantities of food and that the food that is delivered in those schools is of good quality.
Tuna label as in hii kichakula kinaenda shule gani, so for easy identification. Alafu after hapo hivyo tuna seal.
Inapotimu saa 5 juu ya alama, tayari chakula hicho huwa kimewasili katika shule zinazolengwa, na pindi tu kengele ya chamcha inapolia, wanafunzi wanapata fursa ya kula chakula hicho wakitarajiwa kulipa shilingi 5. Kwa sasa idadi ya wanafunzi wanaofaidika na chakula hiki cha Dishi na Kaunti imeongezeka kutoka 180,000 mpaka wanafunzi 200,000. Na kwa sasa serikali ya kaunti ya Nairobi inapania kuwafaidi angalau wanafunzi 300,000.
And the number has really increased since the inception of the feeding program by the county government. It isn't much money. Comparing that some of these parents were not able to pay for hot lunch.
Ila sasa hatma ya mpango huu wa Dishi na Kaunti haijulikani, kwani serikali kuu kupitia Wizara ya Elimu imesusia kutoa mchango wa kifedha kwa mpango huo. Serikali ya kaunti imekuwa ikitenga shilingi bilioni 1.2 kwa mpango huu kila mwaka.
I usually see even some of them eating and leaving some little from their bakulis to carry home to the younger ones. So it is helping even beyond the school.
Na si hayo tu, mamilioni ya wanafunzi kutoka kaunti 26 nchini ambao wamekuwa wakitegemea chakula cha bure shuleni wamejawa na wasiwasi, kwani huenda zoezi hilo likafika kikomo kuanzia mwezi wa Julai mwaka huu, kwani hakuna bajeti iliyotengwa katika mapendekezo ya mwaka wa kifedha wa 2024 mpaka 2025. Mpango huu wa chakula cha msaada shuleni ulitengewa shilingi bilioni 4.9 katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha, ila sasa Wizara ya Elimu inasema kuwa bajeti yake imepungua kwa shilingi milioni 660. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth kwa taarifa hiyo.